Msikilizaji na mtazamaji, karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Dunia Yangu. Mwandishi ni Mr. Raphael TZ na mimi ninayekuletea haya ni Rebecca Barnabas. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi inayokwenda kwa jina la Dunia Yangu ilipoanza. Iko hivi: usiku ule wa mvua kubwa ulisimama kama alama ya mwanzo wa safari yangu. Nilizaliwa katika familia ambayo tayari ilikumbwa na changamoto haswa. Mama yangu mara nyingi alinisimulia jinsi alivyokosa hata nauli ya kwenda hospitalini na kulazimika kujifungulia nyumbani kwa msaada wa mama mkwe wake. "Mwanangu, nilijifungua kwa maombi na matumaini. Siku zote nilijua utakuwa kipekee," alisema mara nyingi. Lakini matumaini ya mama hayakulingana na hali halisi. Baba hakuwahi kuwapo kikamilifu maishani mwetu. Alikuwa ni mtu aliyekuwa karibu nasi kwa jina tu, kwani hakuonyesha mapenzi wala msaada wowote. Hii iliweka mzigo wote wa kulea familia mikononi mwa mama, ambaye licha ya udhaifu wake wa kiafya hakuwahi kukata tamaa. Nyumba yetu ilikuwa picha kamili ya umaskini. Ilijengwa kwa udongo na paa la nyasi linalohitajika kubadilishwa mara kwa mara. Katika mvua tulikusanyika kwenye kona moja kwa maji yanayotiririka ndani kama chemchemi. Tulilala kwenye magodoro ya makuti na shuka zetu zilikuwa vipande vya nguo zilizoshonwa pamoja. Mama alikuwa mchapakazi, alifanya kazi za vibarua mashambani, akipalilia na kuvuna mazao ya watu wengine kwa ujira wake mdogo. Ingawa alijitahidi sana, hadi maisha yetu hayakuwa na utulivu. Nikiwa mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne, niliona mama akihangaika usiku na mchana. Unajua, nikiwa mdogo nilidhani kila mtu aliishi kama sisi. Niliwahi kumweleza rafiki yangu mmoja baada ya kukua, hali ya maisha yetu ilionekana ya kawaida, lakini ilipofika wakati wa shule nilitambua kuwa tulikuwa tofauti. Baba yangu alikuwa kama kivuli kilichopita mara moja kisha kikapotea. Nakumbuka mara ya mwisho nilipomuona ilikuwa siku ya sherehe kijijini. Alikuwa ameketi kwenye duka la pombe akionekana mwenye huzuni. Mama alinieleza kuwa baba alihisi kushindwa kwa sababu hakuweza kutimiza majukumu yake. Siku moja mama alituita, macho yake yakiwa yamejaa machozi, akisema, "Watoto wangu, baba yenu hawezi tena kutusaidia. Nimeachwa mikononi mwa Mungu." Kwa akili yangu ndogo ya wakati ule sikuelewa uzito wa kauli yake, lakini nilipokuwa naona jinsi mama alivyohangaika, nilianza kuelewa kuwa maisha yalikuwa vita vya kila siku. Mlo mmoja kwa siku ulikuwa kawaida kwetu. Mama alihakikisha tunapata chakula japo kidogo, hata kama yeye mwenyewe alilala njaa. Nakumbuka siku moja niliporudi kutoka shule, nilimkuta mamangu akiwa amepoteza fahamu jikoni. Alikuwa amechoka na njaa. Nililia sana, nikajiuliza kwa nini maisha yetu yalikuwa magumu hivyo. Katika hali hii ya umaskini, ndoto zangu zilianza kufa. Nilipenda shule, lakini mara nyingi nilikosa vitabu, daftari na hata sare. Walimu walikuwa wakininyanyasa, wakaniambia, "Wewe huwezi kufaulu kwa hali hii." Maneno haya yalikuwa kama visu vilivyokata moyo wangu. Shule ilionekana nuru kwangu iligeuka na kuwa mahala pa mateso. Nilikuwa na sare zilizotoboka na viatu vilivyochakaa. Watoto wenzangu walinicheka kila mara, wakiniita majina kama maskini na yatima wa baba aliye hai. Mara nyingi nilijaribu kuficha machozi yangu, lakini ukweli ulikuwa wazi, nilikuwa mnyonge. Kwa muda fulani nilianza kujitenga na wenzangu. Sikupenda kushirikiana nao kwa sababu nilihisi sifai. Wakati wa mapumziko ningeenda nyuma ya darasa na kuketi peke yangu. Hali hii ilinifanya masomo yangu kudorora. Nilihisi kama maisha yangu yalikuwa yamefungwa giza lisilo na mwisho. Mwisho wa darasa la sita kwangu ulikuwa kipindi kigumu zaidi. Nilisimamishwa mbele ya darasa kwa kushindwa kulipa ada. Walimu walinidhalilisha wakisema kwamba siwezi kufika popote bila ada. Wakati huo niliona mama akilia nje ya ofisi ya mwalimu mkuu akiomba muda wa kulipa ada hiyo. Siku hiyo ndo siku nilioanza kufikiria kuacha shule kabisa. Hata hivyo, mama hakukata tamaa. Kila jioni alikuja kwangu na kusema, "Usiogope mwanangu, Mungu ana mpango na maisha yako." Maneno haya yalinitia moyo kidogo, lakini hali halisi haikuniacha kunikandamiza. Mama alipoona nikiwa katika hali hiyo ya kukata tamaa, aliamua kuchukua hatua. Alianza kuuza vitafunwa sokoni. Kila siku alienda sokoni alfajiri, akirudi jioni akiwa amejaa vumbi na uchovu. Ingawa pesa zilikuwa kidogo, alihakikisha kwamba angalau nimeenda shule. Hali hii ilianza kuleta mabadiliko madogo. Nilianza kurudi shule, japo kwa shida sana. Walimu waliona juhudi za mama yangu na kuanza kunihurumia kidogo, lakini bado changamoto zilikuwa nyingi haswa. Mama yangu alikuwa na ndoto kubwa kwa watoto wake. Aliniambia mara nyingi, "Ningependa kuona unakuwa daktari ama mwalimu. Nimekosa elimu mimi, lakini wewe unaweza kufanikiwa." Hii ilinipa mwanga mpya. Niligundua kuwa hata kama maisha yetu yalikuwa magumu, mama hakutaka nife na ndoto zangu. Siku moja nilimuuliza, "Mama, Kwa nini unajitahidi sana? Msikilizaji na mtazamaji, usikose kusikiliza simulizi hii inayokwenda kwa jina la Dunia Yetu, na hii ni sehemu ya kwanza. Usikose mwendelezo wake katika sehemu ya pili. Mwandaaji ni Rafael Masau na mimi ni Rebecca Barnabas.